Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Hisia zako ni zipi kuhusiana na mambo haya? John, kwanza nasema ni asante sana kwa
Nakuuliza ni nini unajua kumhusu Meja?
Nilikuambia vizuri, hizo shughuli zote nitaongea lawyer akikuja. I know my rights na nataka lawyer wangu akuje.
Itakucost kidogo.
Ati utanicost?
Eh,
Kukujua.
unajua Meja ako na account huko Switzerland.
Switzerland?
Bwana detective,
Yes.
naona hapa kazi mnafanya tu.
Kazi tunafanya, kazi tunafanya.
Ni vile kazi yenyewe
Tunajaribu zaidi.
lakini kujaribu wenye mnajaribu. In the legal fraternity tunaona ni kama wakati mwingine you are going overboard.
Overboard.
Yes, kwa sababu I'm here kwa sababu ya kuna watu wangu. I have my clients ambao umeshika and I really want to understand how you went through these things kwa sababu the arrest warrant that I have for Judge Liz, yes, ambayo mlitumia kumuarrest, it was signed at 10:30 a.m.
Aha. Judge Liz. Aha. Aha.
Can you tell me mlimshika saa ngapi Judge Liz?
When was that?
I'm talking about not the day but the time. What time mlimshika saa ngapi? Well, kama hukumbuki, mlimshika 10 a.m.
Si ni dakika tu kidogo.
10 a.m. and the warrant was signed at 10:30. That is 30 minutes earlier.
Si 30 ni kidogo tu.
My friend, unajua sitaki kukufundisha kufanya kazi yako, lakini kama hutaki kufanya kazi yako venye inafaa, basi nitakuonyesha inaweza ikafanywa na njia mzuri zaidi.
30 ni kidogo tu.
Alright? So in short, I'm here to demand the release of Judge Liz unconditionally.
Please.
Otherwise, I'll be pressing charges against you people. Huwezi kuchukua an arrest warrant after you've arrested a person.
Only that minute.
That is perpetration, detective. In that you became a perpetrator of a crime. Kama unajua hiyo inamaanisha nini. Naona hapa mko na trophy mmepatiwa hapa na vitu zingine. I don't know ni za kazi gani hizi. Sijui ni kazi gani mwa mnafanya hapa.
Tunafanya kazi mzuri lakini
Wacha kusema kuna kazi mnafanya na you are harassing my clients here. In fact, before nifike kule kwa pale kwa parking lot, anafaa kuwa already ashafika hapo. Are you getting what I'm saying? Detective. Others, unless you want it to get messy and muddy.
sawa.
And that other gentleman you still have, David. It's still the same applies. I know utasema ya kwamba kuna mambo hapa na hapa, huyo mlifuata sheria, no problem. But we'll see the end of this. I don't miss my ones. You must have known me, of course, in the corridors of justice. You must have known me. 5 minutes maybe at most. She should be there at the parking lot. We have businesses to attend to. Thank you.
Si kelele, ni maombi, ni maombi, sio ni maombi, ni maombi,
Kai! Toka! Kanini unaenda wapi? Come back!
ni maombi.
Ebu, can you kneel down? Piga magoti. Wait a minute. Kanini? Hii ni nguo yangu. Tangu lini kama Kanini tukavaliana nguo? Kanini, come on. I'm talking to you na unaangalia huko. Unavaaje nguo ya Ya Patrick umejaribu kuvaa wewe.
Hapana, inafanana madam.
Kufanana unataka kumaanisha sijui manguo za watoto wangu.
Inafanana na hii.
Excuse me. Naulizaje? Are you people thinking mnatumia nini? Do you have brains? Ama unatumia uji? Kanini, angalia huku. Unaniangalia nini? Angalia kule.
Madam.
Wacha kuniita madam, madam, madam. Niko shule.
Mama.
Madam wako shule.
Kanini aliniambia
Wachana na Kanini. Nini?
Aliniambia urudi tena nyumba ni yetu.
Dai, nyamaza. When I'm talking you keep quiet.
Alisema umetuachia.
Wachana na mi. If only you knew yenye inanisumbua kwa akili. Kanini? Mkae, inua mkono juu. Look at you. Inueni mikono juu kabisa. Mwangalie juu mpaka nikuje.
Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa.
Wewe.
Kwani ilikuwa rudi. Ndio unakaaje?
So uliniambia nyumba tumeachiwa? So uliniambia nyumba tumeachiwa?
Please. No, on a serious note, sasa hata wachana na mambo ya kushikwa na ama nini. I never thought for once at I would be your lawyer. I never thought, as in sikuwahi fikiria.
Gideon, can you please get me out of here?
All right. Yeah, it's all right. Maybe I'm working on it. One good thing, by the way. One good thing. That one will make you set you out of here in no time. Kumbe hata the warrant of arrest. The time it was signed and the time walikushika, kuna maneno hapo. We have a free ticket. Hata hatuhitaji pesa mingi na nini. Wachana na hiyo. By the way, Major, as much as tunateta hii mambo, the issues surrounding this man this time round, si mchezo. Si mchezo. Barua we. Let me get you out of here. Urudi kwa kiti yako.
Please do.
Mimi nikae kwa ground. Mambo iende kama kawaida.
Do it, Gideon. And let it be fast, please.
But of course, you can, by the you've never really tasted the taste of what I offer.
Yes.
That is on legal matters. You are doing it now.
I'm counting on you.
You can, of course.
Yes, yes.
Always. Thank you so much. Iko sawa. Nikitoka hivi, in no time utakuwa nje. Utanikuta pale parking tu. Be waiting for you. Hata sihitaji kurudi kwa ofisi yake. Nimeacha, nimefuruga huko. Kila kitu itakuwa hivi. Sawa. Is that right?
All right.
Sawa kabisa. It is well. Hapana wasiwasi. That's a done deal. Of course. It is well.
I'm counting on you.
The best legal minds this nation has ever known.
It's okay, it's okay.
All right. See you soon.
Kotu, can you hear me?
Yes, sir. Kotu speaking. Over. Yes, sir. I hear you.
Kuna jambo ambalo imeendelea vibaya hapa.
Yes, sir. Yes, sir.
Kimeumana kidogo.
Over. Okay, sir.
Nataka muashirie Judge Liz.
At once, sir.
Muashirie, muashirie, muashirie.
Yes, sir.
Haya.
Mimi nilikwambia nimeacha. Mimi nilisikia nikikwambia mimi.
Sasa. Sikiza kwanza, mwanamke ananiambia nipige magoti.
Wewe sikiza, mimi na mdomo wangu nikwambia wacha.
Mwanamke ananiambia nipige magoti mimi. Mwanamke nipige magoti.
Kwani kuna siku kutoka na nini nani umepiga magoti? Kwani hujaambiwa na mama yako upige magoti?
Mwanaume Mluya kupigishwa magoti na mwanamke.
Mama yako hajai kuambia upige magoti.
Huyu ni mamangu. Kwani niko na mama wangapi?
Wacha kujifanya nyenye hapa hivi.
We.
We.
Mimi mwanamke hawezi nipigisha magoti.
Basi kama wewe mwanaume si ungejua kama ni mimi nilikuambia hivyo, si ungesema sio mimi, ukae kwa gate mimi peke yangu nikae kwa nyumba.
Eti piga magoti, inua mkono juu kwa mimi uchi. Sijui hata kwa nini, sijui hata niamke nimkute.
Si uamke, si uende.
Na nani? Wewe unataka nifutwe kazi.
Na kufungulia mlango.
Wewe. Wacha tu. Hii kazi mimi nitawacha.
Wacha peke yako.
Nitawacha. Mimi ni mwanaume bwana.
Wacha peke yako. Kwa hivyo mwanaume si umeajiriwa.
Eh?
Unajua mimi ni mwanaume, hebu angalia hapa.
Si umeajiriwa?
Nilikuwa naendesha baskeli kilomita 5, angalia.
Hata kama ukiendesha 10 si umeajiriwa saa hizi.
Unaniambia ati nini mimi?
Get money.
Mimi naenda kumwambia sasa hizi kazi sitaki. Wacha tu arudi hapa.
Enda, siuende. Mimi siachi kazi.
Ati shati ni ya Patrick. Kwani yake ni moja tu.
Mimi siachi kazi. Acha kazi peke yako.
Nimekasirika, wacha tu akuje.
Acha kazi peke yako.
Mimi siwezi kubali hiyo maneno. Mimi ni mwanaume na nusu. Lakini Kanini, tuache kuchipishana hapa, mambo yashaharibika. Tumekutwa tukitawala kwa Mheshimiwa Meja. Tutafanya nini?
Sisi tunaendelea na kazi, tunasema pole, tuendelee na kazi.
Nani? Ile kitu iko nini, tunaenda Mumias nyumbani kwetu.
Mnaenda na nani?
Na wewe?
Mnaenda na nani?
Kazi imeisha.
Mimi nasema pole, niendelee na kazi.
At the moment kazi imeisha.
Hiyo yako ni imeisha. Mimi naenda kusema pole.
Wewe na uko na mashida kiasi gani? Unaweza nyenyekea tu chini ya mama hata akutusi hata akumwaki. Wewe ni mjinga. Ni wakati sasa wa kwenda.
Haya basi, wacha kuchukua mjinga kwenu. Sawa, unataka kuwa mjinga?
Ni wakati wa kwenda kwa mama.
No, unataka kuwa mjinga?
Wewe ni mjinga.
Ah, mimi si mjinga. Mimi sio ndio umesema mjinga? Wewe ndio unaniona mjinga, yeye nione mjinga.
Unajua kanini?
Mimi naenda kusema pole.
Kanini? Umezoea ukali ya mama hapa na nini? Kwetu nakwambia ukali utamaliza. Utamaliza na miwa. Sisi tunajulikana kwa hiyo area. Alafu sasa twende.
Mimi kwanza nienda kukula.
Twende. Si tunauza miwa, sisi ndio wholesalers wakubwa sana kwetu.
Nini kufanya nini nafanya hapa hivi na wewe unasema?
Kwa kina Mose tumeweka signboard, welcome to Moses home kwetu. Unasema nini? Tunaenda sawa mama?
Kufanya nini?
Sawa my dear.
Mimi naambia mama pole. Wewe enda peke yako.
Wewe ni mjinga kiasi gani?
Na tena unaniambia hivyo, siendi na wewe.
Si, pole basi.
Patrick. Call them later. Yeah. Huh? What? These lawyers. When they change this? Ah. No. To call him now. Call this one later.
Anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Hello, Gideon.
Yes.
Gideon, nashangaa. There's some documents hapa nashangaa. Who authorized the change of names hapa ya our documents?
Which documents, Mama Junior?
My title deeds, they are all changed.
Well, that was of course done with the, hiyo unajua ilikuwa ni I work for Major.
I know Gideon.
Yes.
But who authorized the change of names?
Yeah, of course it's Mheshimiwa.
Anyway, can I see you? Where are you?
Ndio nimetoka hapa kwa hizi station, hii station ya polisi hapa.
Okay, can I see you right away?
Yeah, I was heading to the office. I think I can come, you are home. Lakini uko kwa nyumba gani sahi?
Okay, I'll send you the direction.
Okay.
Then you get me in the house right away, please. I hope huja change ile na nyumba yangu ya town. Na hata hiyo ingine. Anyway, we'll come, we'll discuss.
All right.
I'm sending you direction now.
Sawa, niwekee hiyo pin, hiyo direction ya pin hapo.
Okay, sawa.
Okay.
Sirika. Makoti tushapiga.
Acha niketi chini.
Sasa usiketi utapatwa wewe.
Si nitasikia akifungua mlango. Ndio nimechoka.
Sasa iko hivi Kanini?
Wewe unalala juu ya meza, kwani wewe ni chakula?
Kanini? Unajua hii ni opportunity tumepata ya kwenda Western.
Enda peke yako. Kama unataka kwenda Western, enda peke yako.
Alafu Kanini? Sasa tunaweza pata watoto kama 8 ama 10. Mmoja akuwe governor, mmoja akuange MCA, mmoja akuwe, mmoja kama
Kwani ni timu? Eti nane. Kwani kuna order? Kuna order mali?
hiyo hata unajua hii maisha.
Na nani?
Hii maisha unapatisha, unaweza saa mwizi, usae mkora, usae.
Unanifanya nicheke na hapa mimi niko kwa shida. Eh?
Hebu imagine umezaa watoto kama wawili hivi. Kamoja kakua kamwizi, kamoja kaingia kwa kaingine kaingia kwa matawa kama Patrick.
Wewe mimi siwezi zaa mwizi.
Sasa wewe utakuwa umetokezea wapi? Si unasaa 10, ngoja nikwambie kitu moja.
Wewe mimi siwezi.
Unasaa kama 10. Wakiangalia kashamba kenye uko nako wanapoeka tu. Wanasema haka tuwezi ng'ang'ania. Wanasoma kwa bidii.
Hapana, nane siwezi.
Ona vile una smile Kanini. Wewe unafaa kuwa Western.
Western kwani yaani nichomeke najua nikuwe mweusi kama wewe, si ndio?
Nyumbani kwetu. Nimechoka kuketi. Ai. Makoti napika makoti hapa aje.
Wewe jistarehesha hivyo usitukie kwa hapa hivi.
Sasa si tutasikia tu mlango akifungwa. Lakini imeniuma. Unajua nilikuwa najua sasa maisha yamebadilika. Hata nilikuwa nipigie yule ndugu yangu akuje afanye kazi ya soja. Si nilikuwa nakwambia?
So uko mpea.
Hata alikuwa amejitayarisha kukuja. Hata nikapai credit ya mbao nimwambie asikuje.
Uko jazi tu. Najua hata utaona.
Lakini haki ni aibu. Kupigishwa magoti mwanaume.
Kwani kuna ubaya? Kwani hujapigishwa na mamako magoti?
Mimi nilipigaga magoti lini? Kama babangu mwenyewe hata angenipigisha magoti. Anajua mimi ni mwanaume. Madam kama ananipigisha magoti tu.
Si amekuajiri, si ni bosi wako.
Unasikia aje aibu bibi na bwana wamepiga magoti.
Bibi bibi yupi?
Mimi na wewe.
Mimi na wewe bibi na bwana. Anakwambia wewe unaotanga mchana tu, mchana ukiwa na jua.
Nikiimagine nitavaa zile uniform tena. Nasikia tu kurudi nyumbani. Na vile hata James hapa kwa stage nilikuwa nimemwambia mimi sasa hii nyumba ya mheshimiwa ni yangu.
Sirudi.
Huwezi niona na uniform. Sasa itakuwaje wakiniona na uniform? Hii ni aibu tu.
Unaambia ni nguo ya kutoka nje ya gate.
Nani? Na vile watu hii mtaa ni mdomo tu.
Unaambia ni nguo ya kutoka nje. Unaambia hizi nguo ndani wewe ni mkubwa, hapo nje unavalia. Ni ya kutoka nje ya gate tu ukiwa hapo nje.
Wajitayarishe tuende Western.
Endelea, endelea, endelea kuota.
Acha mambo mingi. Jitayarishe tuende Western.
Mtu anastahili kuwa amepiga magoti.
Nikuulize aje, na kweli mimi mwanaume napiga magoti?
Kwani umeona?
Unajua hiyo sasa ndio nimefikiria ati mimi bado nimepiga magoti.
Endelea kupiga magoti.
Niketi chini kwa kiti. Niketi kwa kiti. Niketi ndio ujue mimi ni mwanaume.
Sijaribu sasa. Ndiye akikuja, hata kama akikuja, uendelee tu kuketi.
Ah, mimi naketi kama mbaya mba. Mimi. Kwa nipeleka wapi? Mwanaume nani? Unaweza sikiaje bwana yako ati amepiga magoti hapo?
Acha niangalie hizo documents zingine maybe. Remember.
Mwanaume umeruka, karibu uvunjike.
Nani?
I must salvage this thing. Oh, good. Wow. At least this one.
Habari zenu?
Karibu, karibu.
Tuko poa sana. Karibu tu ndani.
Mama Junior kwa road?
Ako tu ndani.
All right.
Karibu.
Sawa, ngoja kidogo.
Unaweza tu keti.
Niko sawa. Asante.
Karibu.
Yeah. Wow.
Wewe mgeni wetu eh?
It's a beautiful place.
Yeah, karibu nyumbani hapa.
Yes. Okay.
Mama, kuna mgeni.
Sawa. Nini unafanya hapo? Toka.
Unajua?
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
I actually thought ni prayer session inaendelea.
Hao vijana wana mambo mengi.
Yes.
Forget about them. So karibu sana.
All right. Thank you so much.
Yes.
Now you called me.
Yes.
And unajua it has been quite a while. It has been quite a while.
For sure. I know, I know.
So what is the issue at hand?
No, I'm just wondering. I was going through my document, our documents, and some funny, funny, funny things have happened.
Yes.
Some documents, just a minute.
All right.
Just a minute, let me get them.
Meja, Meja, Meja.
These things are really surprising.
Angalia faili ya Mheshimiwa Meja. Yes.
I'm just wondering.
Yes.
Unajua hizi documents zimeni surprise sana. Initially, I was a shareholder kwa hizi documents, kwa plots, kwa nini zenye tuko nazo na mzee. But now it's appearing like zingine za Junior, Patrick, again Junior. I mean, I'm wondering what's happening.
Yeah, unajua Mama Junior, you have to appreciate that Mheshimiwa Meja is a very wise man.
Yeah. Why is in changing this?
Not so, not necessarily so, but wise in foreseeing danger.
Gideon.
Now, whatever we did here, yes, I've been the commissioner of oaths, in basically in almost all his property. And there is something that we call in law, it's a abundance of caution.
Wacha kutumia hiyo language kubwa kubwa. Niambie ni nini unasema?
Now, when I'm talking about abundance of caution, is you are able to foresee danger and you're able to come up with possible solutions to the same. Now, a question. Kwa gazeti everywhere else, Mheshimiwa Meja's property have been frozen.
That one I know.
What would have happened to all this property if they still remained under your name and under Mheshimiwa's name? All of them would have gone under. But right now, at least, because Junior and Patrick, also party ya Meja, one, they are independent individuals. That is why you are finding that kuna kampuni fulani you are major shares, lakini sasa maybe ni Junior ako pale, maybe ni Patrick ako pale, na maybe mzee ako pale. But as it is right now, hata kuanza kufuatilia hizi itakuwa a bit hard. We have to let the dust to settle a little bit.
But tell me, zitarudi kwa zetu?
Sitarudi. Right now, nimeacha kama judge ameachiliwa.
How?
The only person mwenye nashughulikia saa hii ni PA. But the judge is out free. So lazima tuweze kuona na there is this right now there's an account najua tunaweza pata pesa.
Yeah? Ya mzee?
Yeah. Did Mzee ever tell you anything about an offshore account?
Yeah? Oh?
Okay, just a minute. I mean, wacha ebu dakika moja tu.
Ongea lugha yenye nitaelewa nani? Gideon.
Just a minute, eh? Just a minute tu. I just want to make a call. Just a minute. Just a minute. Hata usiende. Just a minute. Just a minute, please.
Okay, sawa. Ai, these lawyers. Walicollude lini hata kama ni safety ya watoto? Am I safe? Am I safe?
Hello mzee.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics, na Policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema